Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mola ambaye kwamba ametujalia na kutuafikia kufika sehemu kama hii kukumbushana mawili matatu yanayoambatana ama yanayofungamana na dini yetu ya Kiislamu. Shukurani za dhati zende kwake Mola Jalla Jalalu, na zaidi ya mwanadamu kutekeleza ibada ya kuregesha shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni siku zote awe chini ya maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile kumswalia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, mbora wa viumbe, aliacha kila aina ya starehe, aliacha kila aina ya kitu ambacho kwamba chenye kumfungamanisha na familia yake, akawa anatuwaza sisi ummati wake, kaif ulimwengu mzima utaenea kilma cha la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Swala na salamu zende kwake yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa leo ni Ijumaa ya tatu mfungo saba ama Rabii Thani, na kawaida siku ya Ijumaa ni siku ambayo kwamba waumini hukutana na kuedheana na kunasihiana na kupeana na habari ambazo kwamba zimo katika vitabu vya hadith na habari zilizoko katika Al-Qur'anul Karim. Na leo insha Allah mada yetu tutaongelea silaha ya Muislamu, silaha ya mu'min, silaha ambayo kwamba ulipewa na Allahu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akakusisitiza kuitumia silaha kama hiyo. Kawaida binadamu hata si kwa Muislamu, ikiwa kuna sehemu atapita kuna mashaka ama sehemu hatari, anaambiwa beba silaha zako kabisa. Baadhi ya binadamu wenzetu katika hofu ambayo kwamba waliokuwa nayo, wengine hupewa silaha za mabunduki, yeye akawa na silaha yake, chochote kitakachompata atakuwa ni mwepesi haraka ya kufanya nini, ya kukimaliza kitu kama kile. Wengine hujifundisha karate, anakuambia hii karate ni silaha yangu, nikipatana na mtu yoyote ambaye kwamba ni adui yangu, basi hizi karate zangu zitanisaidia kupambana na yeye. Mwingine atakuwa na silaha ya mboko, atatembea na mboko yake. Mtu akimletea mchezo, ile ndo silaha ambayo kwamba alionayo. Kila moja ana silaha yake kulingana na hofu ambayo kwamba anayo ama sehemu ambayo kwamba yuko. Na sote tunaamini mtu akiwa na silaha ndo utetezi wake wa kwanza. Mtu akiwa na silaha ndo utetezi wake wa kwanza. Lakini tutazungumzia sisi silaha ambayo kwamba ni ya umumu. Kuna mtu atakuwa hawezi kujifundisha karate. Je, akipatana na adui atajitetea namna gani? Kuna mtu ambaye kwamba hawezi kumilika bunduki. Je, akitokewa na tatizo atajikinga namna gani? Kuna mtu ambaye kwamba hawezi vita kupigana. Je, vita vile vikimpata atajitetea namna gani? Ndo leo hutuba yetu tutaongelea silaha ya Muislamu yoyote kwa daraja ambayo kwamba anayo, sehemu yoyote ambayo kwamba atakuwa, bali atakapotumia silaha hii basi Mola Subhanahu wa Ta'ala atakuwa mtetezi wake. Ukitizama silaha ambayo kwamba tulipewa ni silaha ya dua. Dua ndo silaha pekee kuliko silaha yoyote. Angalia nguvu za dua. Hakuna sehemu utaambiwa mipaka fulani dua haipiti.
Ama ukiambiwa mji fulani dua haifiki, lakini risasi ukipiga kuna sehemu risasi haifiki. Ama saa zingine uweza ukampiga mtu risasi akajehepa. Hakuna mtu atakayeweza kuhepa dua ambayo kwamba imeombwa na mja ambaye kwamba amefanyiwa uadui. Ama ni karate, mtu akirusha ngumi uweze ukaihepa, lakini mtu akikuombea dua hakikatan huwezi kuihepa, na dua ile itakupata. Na ndo silaha ambayo kwamba Mtume na Allah wamehimiza kwa Muislamu yoyote wawe watakuwa na silaha kama hii. Kabla tujaendelea, wewe ulipoambiwa dua ni silaha yako umeichukulia namna gani? Mtu ataambiwa dua ni silaha yako shekhe, wengine hukataa, kwambia mambo ya kuombaomba sitaki. Wewe wakata silaha. Ushaambiwa ukipita kwa msitu usipopita na fimbo kuna manyoka yatakula. Je, ile fimbo utaichezea? Je, ile fimbo utaiachilia? Kalla wa hasha. Mwanzo fimbo ile utaishika kisawasawa, unajua chochote kitakachotokea mimi nitapambana nacho. Vipi leo wewe silaha yako kama Muislamu unaichezea, unaipuza, wala huichukulii muhimu? Dua haina mpaka, dua haina hijab, dua hakuna atakayezuia. Hata kama mtu ni superpower, mwanadamu atakapoinua mikono yake kwa Allah, basi jua wewe utaangamizwa. Ukiangalia katika history ama tarikh, sira ya Mtume Muhammad, hadithu Rajia, tukio la Rajia, bwana moja akiitwa Aba Barra alikuja mbele ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, akamwambia, ya Rasulullah, naomba unipe maswahaba 40. Huyu bwana alikuja mbele ya Mtume akamwambia, naomba unipe maswahaba 40 waende sehemu za Najdi, sehemu za Saudi Arabia huko, sehemu za Najdi, ili wafundishe wenzetu dini. Na Mtume akaangalia ni jambo la dini, hawezi kumnyima maswahaba. Mtume akahesabu maswahaba, miongoni mwa maswahaba kulikuwemo akiitwa Murthad. Wakaelekea wakaenda zao. Walipofika sehemu ya Rajie, hawa maswahaba wakavamiwa. Bimaana yule bwana alienda kumdanganya Mtume sallallahu alayhi wasallama, kumbe wale maswahaba wamepangiwa njama ya kuuawa, na wote wakauliwa, wa kwanza wao mpaka wa mwisho wao. Mtume akapokea habari zenye kumfanyaje, kumhuzunisha. Maswahaba zake 40 wameuliwa bila makosa, wamevamiwa kwa madai ya wale watu waliokuja eti wanaenda kufundisha dini. Mtume alifanya nini? Je, alitengeneza jeshi la masahaba kupigana nao? La, Mtume akaeka kunut, Mtume akaeka maombi kwa kila swala, kwa kila swala akawa anawapiza. Leo tumekewa madua kwenye misikiti kwa ajili ya ndugu zetu walioko Falastini, lakini kuna watu hawana habari. Kuna watu jambo la dua walichukulia ni kama ni la watu fulani. Aliyekuambia ni nani ndugu yangu? Sisi Waislamu hatuna silaha ingine isipokuwa silaha yetu ni dua peke yake. Hiyo hata kama mtu ana nguvu aina gani, wallahi hawezi kuzuia dua. Mtu akikudhulumu ukamwambia nimekuachia Allah, subhanallah, hivyo vita vitakuwa vikali. Mtume alileta qunut na watu wale wote Mtume alikuwa akiwataja kwa majina ndani ya swala kumshtakia Allah subhanahu wa ta'ala, watu fulani ya Rabbi wamalize, waangamize, waondoshe. Na wote Mola akaitikia dua yake na wote wakawa ni wenye kuangamizwa. Hiyo ndo dua. Hiyo hiyo dua Mtume alipopigwa kwenye Taif, kwa sababu watu wa Maka walipomkataa Mtume alayhi salatu wassalam, akaona aelekee sehemu za Taif sallallahu alayhi wasallama, akitarajia kunusuriwa, akitarajia watu wa Taif, Bani Thaqif watamwamini Mtume. Alipofika kule Akapigwa, kuitwa mwenda wazimu, kutupiwa mawe sallallahu alayhi wasallam, mpaka mwili wake ukatoka damu. Mtumi huyu anapigwa mpaka mwili wake unatoka damu. Angalia alichokifanya, alimwambia Allahumma inni ashku ilaika dhafa quwwati, Mola wangu na kushtakia wewe unyonge wa nguvu zangu, sina la kufanya, lakini mimi naomba tu dua. Na Allah alimsikiza. Baada ya kuomba dua, njoo kwa Nabii Allah Ayubu alayhi salam, aliposhikwa maradhi, maradhi yakamwandama, watoto wake wakakufa, wake zake wakamkimbia. Basi anamwambia ya arhamar rahimin, e mwenye huruma ya wenye huruma. Nabii Allah Ayubu akamnadia nani? Mola subhanahu wa ta'ala, na Mola akamjibu na Ayubu akapona. Njoo kwa Nabii Allah Nuh, kwa watu ambao kwamba aliwanadia wakamkataa, wakawa kila wakimuona wanajifinika nguo ili wasimtizame Nuhu. Nuhu aliwafanyaje? Aliwaombea dua, rabbi la tadhar ala al-ardhi min al-kafirina dayara. Na angalia Mola alipojibu, fafatahna abwaba as-sama. Maadamu ni dua, iwe ni dua njema Mola ataijibu, iwe ni dua ya kuangamiza na kuapiza, kadhalika Mola subhanahu wa ta'ala ataijibu dua kama ile. Hawa mitumi walipopewa silaha hawakuichezea kama sisi. Tunayo silaha ambayo kwamba haijali muda, tunayo silaha ambayo kwamba haijali wakati, tunayo silaha ambayo kwamba haijali sehemu. Anytime babullahi maftuh, time yoyote mlango wa Mola uko wazi. Leo tuna ndugu zetu wa Gaza wanavoteswa, wanavochinjwa, wanavofanywa kila jambo linalofanywa, wallahi kwa dua ambazo kwamba nchi zote za Kiislamu wanazoziomba, Mola hawezi kutuacha patupu. Soma hadithi ya Salman al-Farisi, anasema inna rabbakum hayyun karim. Salman al-Farisi anasema inna rabbakum, akipokea haya maneno kutoka kwa mtume wake, inna rabbakum, hakika Mola wenu, hayyun, kwanza yuko hai. Elewa wewe muombaji, unayemuomba yuko hai, tena karimun, ni mkarimu. Wakati unaposema rabbana, yeye mwenyewe kabla hujajiweka sawa wewe, yeye yuko tayari apokee maombi yako. Kisha anaendelea asema inna Allaha hayyun karimun yastahyi min abdihi, Mola anaona haya kutoka kwa mja wake, an yarfa ilayhi yadaihi, amwinulie mikono yake, fataruddahuma khaibataini, mikono ile Mola airudishe ikiwa ni mitupu. Leo wangapi wameombewa dua kuangamiza Mayahudi? Leo wangapi wameombea dua wenye kuwafanyia ubaya watu wa Falastini? Wewe kiholela tu afikiria Mola atawacha? Kalla wa hasha, Mola hawezi kuwawacha, kama vile hakuacha kaumu Nuh, kama vile hakuacha kaumu Firaun, na kadhalika. Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maombi yetu na kilio chetu, Mola anaona haya, mikono yetu turudishe chini wakati hajatujibia. Huyo ndo Allah subhanahu wa ta'ala, na silaha ambayo kwamba amekupa wewe. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani anasema, baada ya kutoa mifano mbalimbali ya dua, anasema waja wangu watakapokuja kukuuliza kuhusiana na mimi Allah, kwa sababu maswahaba walienda mbele ya Mtume Muhammad wakamwambia, ya Rasulullah, aqaribun rabbuna am ba'id, Mola wetu yuko karibu ama yuko mbali? In kana qaribun fanunajihi, ikiwa yuko karibu tumuombe kwa siri. Mtu kuomba kwa siri bila sauti kutoa. Wa in kana ba'id fanunadihi, na ikiwa huyo Mola wetu yuko mbali basi tukiomba toe sauti. Pale pale kateremka aya inayosema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'ani falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Wakija kukuuliza waja wangu kuhusiana na mimi, wewe una mahitaji yako, wewe umedhulumiwa, wataka jambo lako liwe sawa, wataka uishi vizuri, wataka ufufuliwe katika watu wema, basi ukimtaka Allah jua kuwa Allah yuko karibu na wewe. Tena baada ya kuwa karibu na wewe, yujibu da'wata da'i, Mola anajibu mwito ya yule ambaye kwamba amemwita. Ikiwa hujamwita pia atakuwa habari na wewe. Elewa Mola yuko karibu na wewe. Masahaba walipoelewa hili, wao haja zao zote wakimnadia Allah Subhanahu wa Ta'ala, na dua zao zilikuwa nyingi mpaka kwenuka kwao ilikuwa fikra yao ni silaha. Kando na kuwaza sisi tuna wanajeshi, sisi ni kadhaa, masahaba walikuwa hawana hilo. Bali ukitizama kuna vita, masahaba walijiona wengi sana, wakasema ama leo sisi tuko wengi na leo hawa makafiri tutawamaliza. Wakasahau kuwa yatakana mwanzo wapate dua kutoka kwa Allah ili nasra ipatikane. Vita hivyo walipigwa wakakimbia. Kwa sababu gani? Wamesahau. Wakasahau kuwa walipokuwa 313 walishinda watu 900 ama hisabu ya 1000. Jambo la kushinda ni dua. Muislamu na silaha ambayo kwamba ni dua, na atakayedharau hii dua ambaye ni ibada Mola ametokea, Mola ashatuambia waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, Mola ashatupa ruhusa, niombeeni nitawajibuni. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, dua imeitwa ibada, silaha imeitwa ibada. Wale watakaodharau wakafanya kibri na ibada yangu hii ya dua, sayadkhuluna jahannama dakhirin, wataingia katika moto wa jahannam hali ya kuwa ni wadhalilifu, hali ya kuwa ni wanyonge. Ndugu yangu Muislamu, wataka silaha gani zaidi ya hiyo? Ama labda mtu aweza akaja akakwambia kuwaombea watu wa Falastini bid'a, kuwaombea watu wa Gaza bid'a, dua hazifai. Shekhe, sisi tutakwambia wewe ndo hufai. Labda mimi nishapewa fimbo yangu hii, sehemu ninayopita kuna hatari, kuna adui. Kukaja mtu akanambia bana, hiyo fimbo haifai, iweke chini. Huyu mtu ananitakia kheri, ananitakia shari? Huyo mtu anakutakia shari, yeye ndo mbaya. Yatakana silaha yako uwe nayo kila masaa, kila saa. Ndo swala tano unazoziswali ndani yake ni dua. Ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim. An'amta alayhim kina nani? Minan nabiyyin wasiddiqin washuhadai wassalihin. Hawa watu paka kuitwa haya majina matukufu ni kwa sababu ya dua ambazo kwamba walikuwa nazo, na Allah subhanahu wa ta'ala akawainua na wakawajuu kwa sababu ya maombi yao. Je, wewe ukajiuliza kwani dua lazima tuombe Kiarabu ndo Mola kusikie? Dua uweze ukaona ni neno la Kiarabu, lakini dua ni maombi. Hujui kusema kwa Kiarabu, unao ulimi wa kusema kwa lugha yako yoyote, na Allah subhanahu wa ta'ala atakusikia, na Mola subhanahu wa ta'ala atakujibu maombi yako. Wewe kazana na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Bali kwenye hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu wa ardhah, Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, laisa shay'un akrama ala Allahi ta'ala min ad-du'ai, hakuna kitu kitukufu zaidi kibora zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kama maombi ya mja wake anayomuomba. Yani leo wewe ukae chini ukamwambia ya Rab, naomba unipe riziki ya halal, dua hii Mola idharau. Wewe ukae chini umwambie Mola, naomba uniepushie na maadui zangu, dua hii Mola idharau? Kalla wahasha, bali Mola ataipokea na ataitizama. Haijalishi atachelewa kukujibu, haijalishi atakujibu pale pale. Hiyo ni irada yake Mola subhanahu wa ta'ala.
La muhimu kama Muislamu yatakana uelewe, maadamu umeomba ni lazima Mola Subhanahu wa Ta'ala atakujibu kwa haraka ama kwa kuchelewa. Na Mtume akamwambia maswahaba, ala adullukum, nisiwajulisheni maswahaba zangu kama sasa tunavyojulishana, ala man yunjikum min aduwikum, jambo ambalo kwamba litawaokoeni na maadui zenu. Wakasema bala ya Rasulullah, tuko tayari tuambie ewe mtume wa Allah. Akamwambia tad'una Allah rabbakum fi naharikum wa lailikum fa inna ad-du'a silahul mu'min, jambo ambalo kwamba litawaokoeni na maadui zenu. Na adui si lazima kupige vita. Tuna maadui makazini, kazini tunakokufanya kuna maadui, marafiki tunaoamiliana nao kunao maadui, majirani zetu tunaoishi nao kunao maadui. Mola alipoangalia maisha ya binadamu hayakosekaniwi matatizo, ndo lengo kubwa la kumwekea silaha ya dua. Usisubiri mambo yatatizike, mambo ya kuwa mengi, wewe kila saa kuwa na dua, wewe kila saa tembea na dua. Mtume anatuambia silaha ya mu'min ni dua. Ukiwa huna dua, wewe utapigwa vita, utaonewa, utakuwa huna kauli, utakuwa huna usemi, kwa sababu wewe hauna silaha yoyote, wewe hauna utetezi wowote, na Allah hatakuwa pamoja na wewe. Hadithi ikitoka kwa Sayyidina Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wa arda, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, silahul mu'min ad-du'a, silaha ya mu'min ni dua, wa imanu din, na hiyo dua ni nguzo ya dini. Dua ni nguzo ya dini. Kisha wa nuru samawati wal ardh, hiyo dua ni nuru ya mbingu na ardhi. Wewe lau ulimwengu ungekuwa hauna dua, tungeishi katika mazingira aina gani? Leo kuna watu wakiomba, kuna watu hupunguza ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Wajua ulimwengu yanatendeka mangapi ambayo kwamba lau pia si dua ya Mtume Muhammad sisi tungekuwa tumeangamizwa. Wewe tizama ulimwengu mangapi yenye kufanywa tena na binadamu, lakini kwa sababu ya dua za waja wa Allah ambayo kwamba an'amta alaihim, hao waja wakiinua mikono yao, Mola anaona haya warudishe mikono yao bila Mola kuwajibia, na tukawa tunaishi na dua ambazo kwamba wao wanatuombea. Ukiapiza ni sunna. Mtu akikufanyia ubaya, mtu akikufanyia uadui, ukamwenukia usiku na kumwombea dua, si vibaya. Huyo mtu ukamwachia Allah, amekudhulumu, amekufanya kitu kadhaa, ukamwenukia usiku, wallahi Allah atakujibia. Hakuna masala ya kusema huyu amenifanya kitu fulani ukamwacha na unaona ni dhulma ya wazi, bali Mola kwenye aya anasema mkisamehe ni khairi kwenu nyinyi, lakini usiwe na wasiwasi, una silaha. Usiseme kwa kuwa wana nguvu, sisi hatuna nguvu. Unazo nguvu. Na hiyo hiyo dua, ikiwa unahitaji jambo lolote la khairi, Allah subhanahu wa ta'ala atakujibia, kwa sababu ametwekea. Leza kuwa sifiki kule, lakini nikasema Rabbana, Mola wangu niangalie kwa jicho lako la huruma, mtu fulani amenonea, mtu fulani yuko kadhaa, tena ukamtaja kwa jina, na Allah subhanahu wa ta'ala akakusikia, kama Mtume alivyotaja wale waliomaliza maswahaba zake sallallahu alayhi wasallama. Nimalizie na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ikitoka kwa An-Nuaim ibn Bashir. Huyu bwana aliposikia habari za maswahaba kuzungumzia kuapiza kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wengi wao walishtuka, Kumwombea mwenzako mabaya, kabla hujamwombea mabaya, Yesu amekufanyia ubaya. Leo watu wa Gaza, watu wa Palestine, kwa watoto wanaouliwa, ni haki tunyamaze hata bila dua? Leo misikiti mingi mengine hata haileti kunut. Wewe huleti kunut, utatetea vipi wenzako? Miongoni mwa watu Mtume amesema wenye kujibiwa dua zao kwa haraka ni adduau lmuslimu li akhihi bidhahari lghaib, ni dua ya Muislamu ndugu yake ambaye kwamba hamuoni na wala hayuko na yeye. Tukisema Allahumma ansur ikhwanana fi Palestine, hiyo Mola hana shaka ataijibu na ataijibu kwa haraka. Mola wape nusra, Mola wape izzi, Mola wanusuru. Hiyo ni automatically Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa mwepesi kuijibu. Mtu wa pili ni almutar, mtu aliyesongeka, ana matatizo, ana dhiki. Mtu huyu akipiga goti chini na kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, pia dua yake ni nyepesi na ni haraka Mola subhanahu wa ta'ala kuijibu. Huyu Nu'man bin Bashir anasema katika maneno aliyotoa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kusikia habari za kuapiza, kwa sababu hawa watu walimtia uchungu Mtume Muhammad kuua maswahaba zake, akasema Mtume, ad-duau huwa liibada, si mchezo, dua ni ibada. Ukikaa kumnadi Allah uko ndani ya ibada, na yeye yuko tayari kukusikia, na yeye yuko tayari kupokea maombi yako kwa lugha yoyote. Ndugu yangu, usiwe mnyonge, usisubiri silaha za kuwa uwe karate, uwe mpiganaji ngumi, sijui una mabunduki. La, hizo ni silaha zenye mipaka, hizo silaha zina mipaka. Lakini silaha isiyokuwa na mpaka, silaha isiyokuwa na hijab kwa yoyote ni dua. Shikamana na dua, usidharau dua, usicheze na dua. Inaenda mbali, inapasua mbingu saba. Mola Subhanahu wa Ta'ala anaipokea kwa raha na raghba na kutaka kukutetea. Na sisi tuna hakika kwa dua ambazo kwamba tunaziomba insha Allah kwa ndugu zetu wa Gaza, Mola atawanusuru na Mola atawamaliza kila mwenye kumpiga vita. Mola atawapunguza idadi zao kama alivyopunguza idadi ya watu wa Firaun. Kwa sababu mtu akikuonea akaona huna la kumfanya, wewe mwambie na kuachia Allahu Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndio atakumba. Mola anatuambia ndani ya Qur'an, amman yujibu almutarra idha daa, amman yujibu almutarra idha daa wa yakshifu sua. Ukishamuomba wewe uliosongeka, Mola wa yakshifu sua, Mola yuwakuondeshia uovu, dhiki anazondosha, matatizo anayondosha. Wayajaluhu alkhulafaa al-ardh, baada ya hapa atakujalia uwe kiongozi katika ardhi. Lakini baada ya kuomba, usichezee silaha yoyote. Ukilala kuwa na dua yako, ukitembea kuwa na dua yako, ukiingia kazini kuwa na dua yako, popote utakapoenda kuwa na dua yako, kwa sababu ndo silaha peke yake ambayo kwamba isiyokuwa na mpaka. Ni silaha peke yake ya Muislamu aliyoambiwa ni ibada. Ni silaha peke yake Muislamu ambayo kwamba anaweza kujitetea nayo. Bila silaha hiyo basi tungekuwa sisi si chochote si lolote. Tunaishi na dua za watu. Hata anayepinga anaishi na dua za wale ambao kwamba anawapinga. Ndugu yangu, utabaki kusema dua ni bid'a mpaka lini shekhe? We huna matatizo, Mola anakuambia ukiwa na matatizo niombe. Haya, una matatizo nabakia bid'a. Bid'a zako ndo zitakuondolea matatizo. Wewe ukisema ni bid'a utakuwa pingana na Mtume Muhammad kusema dua ni ibada, dua ni silaha. Tutakuwa hatukuelewi, tutakuwa hatujui tukutizame namna gani. Kazana na dua, shikamana na dua. Basi utatizama anbiyai wengi wao kufaulu kwao ni dua.
Nabii Allah Zakaria alitaka mtoto, akamwomba Allah na Mola akampa mtoto. Nabii Allah Ibrahim aliposhikwa na maadui wamemwekea moto kumchoma ndani yake, alisema hasbunallah wa ni'mal wakil, mkwasi wangu mtoshelezaji wangu ni nani? Ni Allah. Wa ni'mal wakil, ikamtosha kuwa Allah atamtetea. Angalia Allah alimtetea naye, ya naru kuni bardan wa salaman. Baada ya maombi, lao Ibrahimu angebakia ndani ya moto, ni bid'a, siombi bid'a, angechomeka na moto wake. Wewe ukibakia hivyo utabaki na matatizo yako. Wewe shikamana na silaha yako ya dua. Hiyo ndio silaha peke yake ambayo kwamba itaweza kukutetea hapa duniani na mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuomba Allah atakabali dua zetu. Tuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awanusuru ndugu zetu. Tuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awarahamu na awasamehe waliokosea wakiwa hai ndugu zetu waliotangulia mbele za haki, na atujalie minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.